Kitu. Heshima inakuja pale ambapo kama una cha kutumaini. Yaani kama huna kitu, sauti hakuna. Mimi amenitokea. Hivi kwa nini watu waka wanahama usiku? Ushajiuliza? Eh? Kwa nini watu waka wanahama usiku? Vyombo walivyo navyo. Yaani mtu anasubiri saa 3 ndio afungashe. Tuongee tu kweli. Hivi una makabati, una mafiriji, TV inchi 50, kitanda 800,000, utahama usiku tena saa 4? Kuna mtu anavyohama utafikiri anakwenda kumwaga taka, kumbe ndio anahama. Yaani majirani wanamsubiria ameenda kumwaga taka, kumbe ndio ameshahama. Nikalipiwa chumba miezi 6 nikiwa na mtaji wa 6,000, nauza mboga za majani kama sio 6,000, 5,000. Ila na Yesu, ukishakuwa na Yesu wewe sio wa kawaida. Hata kama unapita majaribu, ila ukiwa na Yesu Kristo, huyu Bwana, ile jina laweza fanya jambo popote, wakati wote, saa yote. Miezi kaisha, hela sijapata. Alilipa miezi 6, elfu sita sita. Sita mara sita ngapi? Wengine 40, wengine whatever. Mwenye nyumba alikuwa anakaa Mbeya, hanijui, katafuta mpangaji. Nataka nikupe faida ya jina la Yesu. Wewe umeng'ang'ania dini yako, umeirisi kwa babu, wenzako tumerisishwa jina la Yesu. Kwa hili jina majini tunayapiga. Kwa hili jina leo Mungu ameniketisha na wakubwa. Hili jina la kuheshimisha. Mwaka mmoja mkuu mmoja wa mkoa, mwanaye alikuwa mwanasheria, ghafla akawa kichaa. Nikaitwa kwenda kumwombea. We, ningeitwa wapi? Nilikuwa house boy. Rafiki zangu ni wale wenye yebo yebo tu. Leo hii wananiogopa wote. Haleluya. Miezi kaisha 6. Ilipoisha miezi 6, mwenye nyumba akanipigia simu. Wewe ndio mpangaji wangu? Ndio. Naomba Jumatatu nakuja uandae kodi. Alafu kodi imepanda. Shilingi ngapi? 10,000 10,000. Ina maana nitoe 60,000. Nauza mboga za majani. Alafu masika ya daa. Mwezi wa 4 mvua ikatiki. We, mnaokaa daa mnajua hiyo miezi. Kila duka unadaiwa. Nikasema halo, hela ipo. Si hakuna. Nilikaa kimya kama dakika 10. Halo, nipo kimya. Halo. Akasema au mtandao. Mwenzako sio mtandao. Umenichanganya. 60,000 mfukoni na 5,000. Ukiwa na jina la Yesu Kristo. Bwana akaniambia mwambie hela ipo. Nikamwambia hela ipo, njoo uchukue. Nini? Naliamini jina. Hili jina walipofika kwenye mwamba wa jangwani walikosa maji, wakalitaja hili jina wakanywa maji. Walipofika kwenye bahari njia hakuna, wakalitaja wakapita. Walipofika walikuwa na njaa miaka mingi hawajala nyama, walipolitaja kwale zikaja. Nikamwambia hela ipo. Ehe, we akaja. Juma alikuwa na nyumba yake kubwa. Jumatatu akafika usiku. Nikasikia anafungua mlango. Tena mama Sali, unamfahamu yule baba? Ile kiondo yule. Alikuwa ni yeye. Sikiliza. Kesho asubuhi mimi natoka saa 12 na kiloba cha mboga za majani, nipige mswaki nimkimbie. Natoka tu hivi nikaona huyo hapa akatoka. Za asubuhi nzuri. Naomba niandalie kodi yangu.
Nakwenda kulala Bunju, kesho nakwenda Kilimanjaro. We! Hey. Alivyoniambia vile, kushika mapigo ya moyo kifuani yamehama, yamehamia kiunoni ghafla. Ah! Niko napiga mswaki kuna Mungu wangu. Hivi Mungu nikukosea nini? Nadaiwa kodi ya nyumba. Ukiwa na jina la Yesu Kristo, popote ukifika, watu hawakuoni wewe, wanamuona Mungu ndani yako. Nikamwambia Bwana akaniambia mwambie hela iko benki. Nikamwambia hela iko benki mpaka niende benki kwanza. Uko benki gani? Niko CRDB. Kuna uongo mwingine sio dhambi, ni kusogeza masaa. Ila unamsikiliza Roho. Nimeingia ndani, nikapiga magoti, nikafunga chumba, nikaanza kulitaja jina la Bwana. Nikasema, Bwana unaitwa niko ambaye niko. Manake hata kwa uza matembele huko unaitwa Kibon Shalom. Manake Mungu naitika. Bwana, katika hili naomba uitike. Nikasema, Yesu, jina lako liko juu ya madeni. Jina lako Yesu liko juu ya vyote. Bwana, leo fanya njia. Bado naomba, nikasikia hodi, nikasitisha maombi. Ndio kuna maombi mengine unaendelea kwa vile hujajibiwa. Kuna maombi mengine mtu akwambia nafunga siku 21 niombee kazi, kesho akijibiwa kesho kutwa anakula. Nikasikia hodi, nikasema hapa ngoja nisitishe maombi. Nikafungua mlango, mama moja, samahani Musa, naomba msiondoke, nyumba ya pili hapo tumefiwa. Binti moja amefariki pale ghafla. Hizi mboga zangu itakuwaje? Sitaoza, ndio mtaji. Nikasema lakini pale kuna matajiri pale, kwa matajiri kuna chakula kizuri. Hiyo misiba inaangalia pia. Kuna msiba ukienda uwepo kwenye utakula mpaka ukikaa siku 3 afya inabadilika. Ni msibani tu. Nilihudhuria msiba mmoja kule Ulongoni kule. Yaani soda zilikuwa zinakuja kwenye gari ya container, yani gari ya Bonite. Alafu asubuhi nyewe waombolezaji mnakuja mnaulizwa, unaandikwa unataka supu ya mbuzi, ya kuku, ya ng'ombe, unaandikwa supu ya mbuzi. Mimi sikutoka wiki. Sasa uende wapi? Maisha sikula na kunywa. Haleluya. Nikamgongea, Bwana, hapo kuna msiba. Akasema siwezi kusafiri na mimi, maana hapo ni majirani zetu. Nikamwambia sasa tukiwahi kuzika nitaenda benki, tukichelewa mpaka kesho. Kaniambia usijali. Moyo unawaza pale kwenye msiba wanalia, mimi msiba unihusu, mimi deni. Ndio maana kila mtu na msiba wake. Wewe unaweza kaumia, nimefiwa, mwenzako naye anaumia, kesho marejesho. Haleluya. Wakafunga vyombo kama hivi. Kipindi kile ilikuwa unaweka CD kwamba CD eti kwenye kama siku hizi. Kipindi kile ilikuwa ni live, mnaimba. Nikapewa kazi ya kuimbisha tenzi. Nikasema Bwana ameniona. Niliimba siku ile, kazi yangu ikisha nami nikio. Watu wanaitikia. Mchungaji wao akapiga simu, baada ya chakula nakuja kutoa neno. Chakula kikaiva, tukala. Msiba wa matajiri, matajiri wote wako pale. Tukala. Mimi naimbisha tu, watu wananiangalia na mimi nauza sura. Ningeonekana wapi? Alafu kuna sehemu ya parking ya magari, unaangalia magari si ya nani hiyo, si ya nani hilo, la nani hilo, la nani. Yaani kuna misiba mingine ikifika gari ni vile vidogo vile na imekuja kuchukua maiti. Vile vikurukuu. Uongo kweli?
Neno. Mchungaji Mungu akamkamata kule, tairi pancha, akiba hana. Kapiga simu, jamani, kama kuna mchungaji pale atoe neno. Mchungaji hakuna. Wakakaa kikao, Bwana hakuna namna, huyu kijana huyu atupe neno, maana anaufahamu neno la Mungu. Sikiliza, ukishakuwa na Yesu aliye hai, ukishakuwa na Mungu aliye hai, atakutambulisha. Saa ikifika ya kutambulishwa, hakuna kupinga. Ndio maana Mungu alipomtambulisha Yesu Kristo, wakati Yesu amebatizwa, mbingu zikafunguka, sauti ikatoka ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Mungu alikuwa anamtambulisha Yesu. Akasema alikuwepo kina Elisha, alikuwepo Elia alishusha moto, sikumtambulisha. Alikuwepo Musa amewatoa wana wa Israeli Misri, hakuwa mwanangu mpendwa, lakini huyu namleta kwenu, maana ndiye atakayefyonza ukimwi, atakayefyonza kansa, atakayefyonza kisukari, ni huyu hapa, msikilizeni yeye. Wakaniita, samani mtumishi, ehe, tulishe neno. Nikajinyosha hapa hapa kodi ya nyumba, nikaenda kwenye chumba nikabadilisha nguo, nikavaa shati moja ilikuwa kubwa, nikikata kona bado linaenda pote lea pote. Oh! Nikasema Yesu Kristo, nimekutumikia miaka mingi, usiniaibishe. Kwanza naomba ujasiri mbele ya wasomi. Mimi unanijua vizuri Yesu, toka tumboni mama yangu sijasoma. Alafu pale kuna watu wenye master watanielewa kweli? Bwana akaniambia don't worry, I will be together. Nikafika nikakaribishwa, kadri unaendelea uoga unaisha. Nilihubiri Sefania 1:17. Wakati nahubiri uwepo wa Mungu ulishuka. Nikaona msiba wote kuna uwepo wa Mungu, malaika akashuka. Bwana akaniambia, ehe, mgeukie mwenye nyumba, kumwangalia machozi. Na ehe, 12 nimeshakupata. Nimeshakupata. Nikihubiri na mbwembwe zikaongezeka, nikimwangalia macho mekundu, ehe, ni wengine wanihusu huyu jamaa huyu. Mungu anatoaga milango. Nikasema wanaomtaka Yesu, mwenye nyumba wa kwanza kasimama, akaa tu pale pale, yuko tu hivi. Waliokoka watu kama 32. Nikasema njoni mbele, pigeni magoti. Yaani wanapiga magoti kumsulubisha mwenye nyumba, wengine hawana shida. Nikamwambia sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, na dhambi nyingi, na dhambi nyingi. Na mwaga wengine hawanihusu, huyu ashike adabu. Jamani chekeni pole pole basi. Haleluya. Ah! Wokovu raha. Nikifika mbinguni mtu wa kwanza kumtafuta Daudi. Nikisahau nikumbushe. Au na wewe hawenyewe kama utafika. Haleluya. Nilipowaombea, baada ya kuwaombea nikatiwa nguvu. Nikasema mkatafute makanisa jirani, mimi nina amani. Nikakimbia chumbani kwenda kumshukuru Mungu. Asante Mungu, hata kama nafukuzwa hapa nahamia kanisani, nina raha. Unajua ukiwa na Yesu raha, hata kama wiki nzima hujala maharage, hujala nyama kama mbuzi, umekula matembele, una amani. Hata kama una pesa, ukijua na Yesu una amani. Hata kama una kazi, ukijua nina jina la Yesu una amani. Hata kama una ajira, ukijua nimebeba jina lipitalo majina yote, una furaha. Hata kama umekataliwa, ukijua nyuma yako yuko Yesu, una amani. Nikapiga magoti nikamshukuru Yesu, asante Yesu. Sijamaliza nikasikia kon kon kon, odi nini tena?
Kana maombi na nagongewa nini? Kufungua mlango, mwenye nyumba. Kaambia subiri, sijaenda benki. Subiri, sio benki kwanza. Mama mchungaji anamfahamu Masai, anamfahamu. Alishakuwa mshirika, maana yake alikuja akahamia huku, akawa mshirika wao pale. Nikamwambia sijaenda benki, ngoja kwanza. Akasema sikujua kama nimepangisha mtu wa maana kwangu. Mimi niko tu. Naomba mtumishi wa Mungu nisamee bure. Nini? Naomba ukae bure mpaka ujenge nyumba yako. Jina la Yesu Kristo. Na mimi sasa, unajua sisi walokole huwa tunakosea. Ukifanywa jambo kama hilo, usikurupuke wala kunena kwa lugha, tunakaa ulikuwa huna hela. Jikaze. Mwingine angeenda pale pale mbele ya bosi. Rai, rai. Utaonekana ulikuwa huna hela. Nikajikaza. Baada ya kujikaza, okay, basi na benki nimeahirisha. Benki wapi? Hela sina. Baadaye akaniambia, nimesikia waga unakwenda kuhubiri Injili. Ndio. Naomba niwe nachangia safari zako pale pale, safari ya ghafla. Kesho kutwa Singida, ya ghafla tu. Nauli shilingi ngapi? Kwenda na kurudi 60,000. Akaingiza kwenye mfuko. Akanipa 90,000 pale pale. Hapo sasa siku ile sikutoka niende wapi? Niliagiza kitimoto kilo. Unajua ukipata hela kula. Nikaagiza Pepsi 3. Nikafunga mlango. Watu wakigonga Musa hodi kimya, nakula kimya kimya. Umaskini ni uchoyo. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya! Kinachokutesa kina jina. Ukimwi ni jina. Nilimwambia mwanamke mmoja pale Igunga. Yule mama nahubiri pale Igunga siku moja, ghafla akaja akanifuata. Akaniambia, "Samahani mtumishi, naomba niongee na wewe." Ehe. Mume wangu alifariki mwaka jana. Tuna lodge 3. Na duka la jumla jumla. Mama alikuwa na hela. Mume kafa na ukimwi, na yeye ana ukimwi. Hawakuwa na mtoto. Wakati mume anakufa aliacha usia kwamba nikifa mimi au utangulia wewe, kwa sababu hatuna mtoto. Hizi mali atarisi mdogo wangu wa mwisho. Akapiga simu kijana, akaja kukaa kusubiria mali za marehemu. Hakujua kuna mtu ukikutana naye kibao kinageuka. Ukikutana na hili jina kibao kinageuka, kinasoma vingine. Hili jina linageuza kibao. Hakujua. Na jioni leo umekuja mahali hapa, nataka nitangaze ya kwamba kibao kinageuka katika jina la Yesu aliye hai. Akanifuata. Akaniambia tumezuia kutumia dawa, maana tumeambiwa feed force zimeshuka. Ni feed force eh? Zinaitwaje zile? Si nini? CD4. CD4. Zilishuka, si zilipanda. Mimi na wewe hatujui. Ila alizuiwa dawa. Ameisha, amekonda. Nikamwambia usiogope, nina kidonge kutoka maabara ya mbinguni. Kidonge gani? Jina la Mnazareti Yesu. Nikamwombea. Baada ya kumwombea nikamwambia kapime. Ilikuwa Alhamisi. Jumamosi asubuhi niko nimekaa hotelini, anakuja analia. Hivyo lia akasema, mchungaji, haya maombi, haya machozi ni ya furaha. Ehe, nimepima vituo 4, wote wamesema damu ni salama. Akasema nilipofika tu jana, shemeji wangu alikuwa anaangalia TV, nikamwambia shemeji, zima TV na mazungumzo na wewe. Alipozima TV nikamwambia, samahani shemeji, Kazi nyingine, nimeahirisha kufa. Makofi kwa Yesu. Hii ndio faida ya jina la Yesu aliye hai. Hili jina haliangalii historia ya ugonjwa, haliangalii historia ya ukoo wenu, haliangalii nani aliyefanikiwa. Ukikubali kuja kwa Yesu, Yesu anakufanya kwa password ya familia. Nani yuko tayari kwenye ukoo ili Mungu amfanye kwa password ya familia? Haijalishi ukoo mzima mna historia gani, familia nzima mna historia kutokufanikiwa, kutokujenga. Akiokoka mmoja, wow, historia ya ukoo inabadilika. Kama ukoo wetu sisi hakuna yeye na shule hata mmoja, lakini mimi sasa hivi kwenye ukoo wa kwanza kila kitu, ukoo mzima niko Facebook peke yangu. Mtoto wangu sasa hivi yuko la pili, anafuatwa nyumbani na gari za njano na kurudishwa, tofauti na mimi baba yake nilikuwa nafuatwa na mgambo. Vitu hivi mimi nilikuwa nakaa shuleni miezi 6 sijaenda mpaka mgambo waje. Nilipookoka, sikiliza Bwana, faida ya Yesu Kristo, faida ya Yesu, ukija kwa Yesu hata kama hujasoma, uliowazaa watafika mpaka chuo kikuu. Narudia, faida ya kuokoka, ukija kwa Yesu ukiokoka, hata kama hujasoma, uliowazaa watafika chuo kikuu.